Niwakaribishe Hero Success Story. Naitwa Apostle Johannes John, na leo tunataka tujifunze kitu ambacho kitaweza kubadili historia ya maisha yako. Leo tunaenda kujifunza, je, unawezaje kukuaje kirahisi, kupanuka kirahisi, kuwa juu kirahisi na kuzidishwa kirahisi kwenye biashara, huduma, kazi. Watu wengi tunataka tukue, tuwe juu, tumiliki soko na tutawale kwenye kila field. Nakumbuka Mungu alipotuumba alitupa nguvu ya kukua, kuongezeka, kuzidishwa na kuwa watu wakuu hapa duniani. Leo nataka nikufundishe mbinu rahisi za kuteka, kumiliki, kuongezeka, kuzidishwa na kuwa nyota kwenye field ya biashara, kazi, huduma na kuongeza soko zaidi na kupanuka zaidi. Kitu cha kwanza unachotakiwa kuwa nacho ni kuhakikisha una huduma mpya lakini unaipeleka kwenye soko mpya. Inawezekana ulizoea kufanya kitu fulani. Kwa hiyo unapotaka kukua na kupanuka, anzisha product mpya, ipeleke kwenye soko jipya. Lakini hatua ya pili, hakikisha una huduma ile lakini unaongeza soko. Labda ulikuwa unauza machungwa hapa, unaenda sehemu nyingine unayapeleka kwenye soko lingine. Ulikuwa unauza Dar es Salaam, unaweza uchukue Mbeya, unaweza upeleke Uingereza, unaweza upeleke Amerika. Hapo ina maana unakuwa na huduma ile ile lakini unapeleka kwenye soko lingine jipya. Lakini hatua ya tatu, hakikisha una huduma ile ile au una huduma mpya lakini unapeleka kwenye soko lile lile. Ni huduma mpya unapeleka kwenye soko lile lile. Kivipi? Nina maana gani? Huduma ni mpya unapeleka kwenye soko lile lile. Nikiwa na maana gani? Kwa mfano, hapa upo unazalisha machungwa au una kiwanda cha usagaji, lazima unaanzisha huduma nyingine ya tofauti. Labda unaweza utengeneze kiwanda cha kutengeneza nguo, unaweza utengeneze kiwanda cha kusindika nyama, ulikuwa na kiwanda cha labda cha kukoboa. Au unaweza ukute hapa ulikuwa unauza nguo, basi unaleta bidhaa mpya, labda unaanza kuuza chakula. Lakini namna ya tatu, unatumia huduma ile ile kwenye soko ile ile, isipokuwa tu unapanua uzalishaji. Kama ulikuwa unazalisha tani 1, unaongeza unazalisha tani 2 ili uweze kuwafikia watu wengi. Sasa pale ufanyeje? Lazima ujitangaze zaidi, alafu lazima pia upunguze bei zaidi ili watu wanunue, kwa sababu lazima uangalie soko lako, competition ni ipi, mwenzako yeye anauzaje, ametekaje soko, ili wewe uweze kumiliki na kuwavuta watu wengi wanunue bidhaa yako. Ufanye mambo gani? Kwa hiyo haya mambo niliyokufundisha wameyatumia mamilioni ya watu kuongezeka, kuzidishwa, kumiliki na kutawala soko. Unahitaji kuwa nyota kwenye biashara, unahitaji kuongezeka na kuzidishwa, unahitaji kuwa mkuu kwenye kila kitu unachokifanya. Basi usichoke kuchukua hatua hizi. Hatua hizi zitabadili hatima ya maisha yako. Hatua hizi nimeshauri watu wengi sana wameweza kuchukua hatua kubwa na kuwa watu wakuu hapa duniani. Na wewe leo ni siku yako. I love you so much. God bless you. Thank you for watching. Be a shining star. Thank you.